Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Unajua katika maisha kila mmoja anaangalia mteremko wake. Akiona hapa akifanya hiki kinaweza kikamfanya anaishi, anang'ang'ania hapo. Lakini tofauti na mimi, siwezi kuwa chawa kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajitambua na maisha yangu. Yani mtu ambaye hana maisha anaweza kawa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Sio mchongo wangu. Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Ya mwanangu, unaona siku hizi mziki ushakuwa biashara. Kila mtu sasa hivi anatoa it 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 it, na sasa hivi kama pamenyamaza hivi, lakini mwanangu umeamua kutoa ngoma tatu kwa pamoja. Kwa nini management yako imetoa ngoma tatu kwa pamoja?
Kwa sababu tunaanza mwaka huu, ni mwaka mpya 2022, kwa hiyo lazima tuanze mwaka kwa kuwashtua, na hizi ngoma tatu ni kama bonus. Tulipo official song ambayo itatoka hivi karibuni, ambayo iko full package, iko na video kabisa. Hizi tatu tumetoa ni audio pekee.
Ni audio pekee.
Yeah.
Bwana mzee ulimtoa, Nakaaya ulimtoa wapi mzee? Unajua watu walimisi long time.
Yani kweli na watu walimisi, ndio maana pia imekuwa rahisi mimi kufanya naye kazi kwa sababu yeye mwenyewe anajua mashabiki wake alimisi, lakini haikuwa kazi sana kwa sababu management yangu tunafanya kila kitu ya.
Bwana siku hizo walisemaga zamani kuna kipindi bila media fulani kuushika au uwe chini ya media fulani ndio unaweza kuonekana bwana mwamba da mwamba katoboa ile ile. Vipi sasa hivi unaiona hiyo challenge?
Mimi nadhani mziki mzuri sasa unasogea kwa sababu kuna ngoma zina hiti hata media tuzisikii, lakini mtaani zina hiti, kwenye social media tunaziona pia. Kwa hiyo mziki mzuri wenyewe unasogea bro.
Bwana Nakaaya alichukua ngapi?
Bwana, ni siri yake na management ya. Mimi kwa hata sijui, nimeambiwa tunakaa iko studio nikarekodi na video tukafanya, kwamba mengine yote yeye ndo anajua na management ya.
Hivi ile na Arusha ipo mule.
Ile video tumefanyia Arusha, lakini audio tumefanya hapa Dar es Salaam kwa producer Ambrose Dunga. Yeah.
Bwana bonge la song hili lile.
Shukrani sana bro, tunapambana kuweka mziki mzuri na ni vitu kama hivyo ili tuweze kusogea zaidi, tutoke hapa tulipo tuende kimataifa pia.
Bwana nilikusikia juzi bwana mwanangu nalalamika bwana kwenye top 10 pale station fulani ambayo inatoa sana top 10 za ngoma zake kali za kwa wasanii wake ambao wao wanaokuja kuja waliofanya vizuri kidogo kwenye industry wapo na ramani kwenye industry. Kwa nini wewe umedoubt?
Kwa sababu sijapendezwa na ile top 10 ya wale, kwa sababu kuna wengine pia tu watu wajui, ila kwa sababu wao wameweka haina noma. Na nilijaribu kuzungumza na baadhi ya media, nadhani kila media ikiwa na utaratibu wa kutoa top 10 ya nyimbo zao, kwa sababu hiyo kuna baadhi ya nyingine unamkuta kabisa mtu yupo kwenye, mfano ni upcoming musician, unamkuta kabisa yupo kwenye form kweli kweli, lakini hawakumweka kwenye media hii, unamkuta media hii. Kwa hiyo baada ya kugundua hicho kitu cha michongo, hata sikuanza tena kuumiza kichwa, nikaona ni michongo yao tu.
Unaona zani nani huyu mjui pale kwenye top 10 ile?
Wengi tu siwajui, siwezi kutaja kwa majina, wengi tu siwafahamu, lakini kwa sababu wao wanawajua sijapinga pia, kwa sababu hata mimi kuna media pia zimetoa list na mimi nimo pia. Kwa hiyo yani michongo michongo tu, lakini ndio hivyo, ngoma acha ziende bro, tufanye muziki mzuri, tushindane sokoni.
Nadhani ukiwa kwenye list wewe ndo msanii mzuri, wewe ndo msanii bora.
Sio kweli hilo, hicho kitu wala sio kweli, kwa sababu unajua muziki una mambo mengi sana. Sometimes mtu anapewa tuzo pia hata stahili kupewa tuzo, ili mradi tu unajua muziki una michongo mingi sana, kukuza brand kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi siseme hiyo, ndio maana hata brother Professor J ukiongea naye kwambia mdogo wangu kaza, kwa sababu pia unaweza ukaa kwenye trend labda ngoma yako ikawa sio kali. Kwa hiyo ni mambo mambo tu yenyewe yanaenda ki sanaa yetu ya bongo ndio iko hivyo pia.
Nishike mkono.
Yeah, nishike mkono, lakini mwisho wa siku kazi nzuri zinaenda ya.
Baba una miaka mingapi kwenye game?
Mimi nimeanza kuhasa muda mrefu sana, lakini kwanza kusikika zaidi ni kama mwaka jana, kwa sababu mwaka jana ndio nimeweza kufanya kazi kubwa sana zikaenda. Kazi yangu ya Avocado ambayo iliweza kupenya sana katika media za hapa Bongo na nje, ikaingia kwenye chati za media tofauti tofauti hapa Tanzania. Lakini mwaka jana huo pia ndio nikatoa ngoma yangu na Bright inaitwa Catherino, nayo ikapenya ikaenda mpaka Trace. Nikaja nikatoa nyimbo yangu ya tatu ambayo nimefanya na Kaya Sumari, nao mpaka sasa tunaongea ipo Trace kwa rotation na ishaingia kwenye top 10 ya Trace pia. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana, mwaka jana ndio nimeanza ku make music zaidi zaidi, lakini kipindi chote nilikuwa na hustle tu ya.
Baba unapenya, unaruka boda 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 Tracy. Baba.
Hamna, ndio maana nimesema muziki mzuri wenyewe unapokelewa bro. Yeah.
Bwana Bright naye bwana ilikuwaje mzee wangu? Lakini Bright do. Bwana ile ngoma ile nayo ile, mimi si nikae upande gani?
Kwa sababu ni mwanangu Bright, haikuwa kazi sana. Aliweza kusikiza ngoma akaipenda, akaniambia njoo studio, tukafanya, tukamaliza, tukafanya video, tukaitoa. Napo ilitoka kama bonus, lakini iliweza kushika baadhi ya watu kwa kweli. Nashukuru Mungu ilienda vizuri hivyo.
Siri yako ya kuimba sasa hivi kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Kuna Rayvanny ana msanii wake anafanya vizuri. Kuna wale wasanii ambao wa Konde Gang sijui nani nani. Baba, mimi natamani siku moja nione combination bwana, leo unaandaa show yako peke yako, nile unajaza.
Yeah.
Baba, una dream hiyo mzee, nawe kufungua rebo yako?
Tuna dream kubwa sana. Unajua mimi niko chini ya management. Management yangu ya Shirima ina dream kubwa kwa sababu kwanza management yenyewe mpaka sasa hapa tulipo hata mwaka hatujafikisha. Lakini tumeweza kufanya kazi na wasanii wakubwa kabisa kwa ukaribu wa Bongo na nje. Tumeweza kuingiza nyimbo zetu kwenye chart tofauti tofauti ya media za hapa Tanzania na nje, kama hivyo Trace nimekuambia, na media nyingi sana za nje ya Tanzania, za nchi kama Msumbiji, Burundi na Rwanda huko. Lakini mwisho wa siku dream yangu mimi kwa sasa hivi inatazamwa sana management. Kwa management ambacho nakipanga mimi niko chini yao na dream ni kubwa. Yeah.
Hizi management hizi baba, watu wanaliaga sana mwisho wa siku. Bwana tupate faida. Bwana tunadhulumiwa. Baba, wewe mpango wako upo vipi? Mmekubaliana vipi mwisho wa siku ndugu yangu? Tunaona kuna kesi Daniel mpaka majina unachukuliwa mzee wangu.
Yeah.
Bwana vipi wewe umejipanga vipi? Kwa sababu muziki ni biashara na unasema wewe unaekeza, unafanya na ngoma na wasanii wakubwa, upo chini ya management kila kitu. Tunajua management inafanya kila kitu. Baba wewe umejipanga vipi? Sasa hapo baada ya kuna leo na kesho mzee wangu.
Unajua issue ya management na msanii kulalamika ni vile ambavyo labda toka mwanzo hawajakubaliana, lakini mimi nimetumiwa mkataba nikausoma, nilipoona kuna mapungufu nikamwambia hapa turekebishe, kwa sababu nafanya muziki kwa ajili ya maisha. Unajua sifanyi muziki tu nionekane kwenye TV, nionekane sio mtaani, BEXY anafanya hichi ni hichi, no. Baada ya kuona mkataba nimelizika nao, so nikasaini. Kwa hicho kitu ambacho tunakifanya kiko ndani ya mkataba, na ndio maana kila ninachokifanya pia siwezi kukifanya bila kushirikisha wao. Na wao kabla hawajafanya kitu chao ambacho kinanihusu mimi, lazima wanishirikishe, hapa tunafanya, unaonaje? So na mimi naweza kusema tunafanya au tusifanye. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tuko nao. Tofauti nao wasanii ambao wanalalamika, nadhani waliingilia. Unajua Bongo hii kuna wasanii wengi sana wana hustle, wana vipaji sana. Wengi wanatamani sana kutoka. Kwa hiyo unapokuja kusaini mkataba, hujui nini ambacho kitakuwa mbele. Unachoangalia tu ni kuonekana kwenye TV, kuonekana mtaani, kusikika huko na huko. Lakini mimi hicho kitu nilikuwa sinacho, yani kiukweli. Mimi nilikuwa najua hii ndio kazi yangu na najipanga kwa ajili ya kufanya maisha yangu kupitia hii sanaa ya muziki. Kwa mkataba ndio unaofanya mimi niwe nao sawa management yangu.
Baba, machawa washakuja baba tayari.
Unajua siku zote muziki bro, unapofanya, mimi siamini katika machawa, mimi naamini katika timu wanao support. Mimi chawa kwangu hawana faida sana, kwa sababu chawa anafanya kazi gani kwa msanii? Mimi nataka mwana aje kwa sababu ya kunisupport bro. Wewe mshikaji wangu umekubali kazi zangu, support. Usilete uchawa. Kama hujakubali muziki wangu pita kwa wasanii wapo wengi kwa support, lakini mimi sinaga uchawa huo. Yani sina kukaribisha chawa. Kila mwana ambaye yuko karibu yangu mimi ni kwa ajili ya kunisupport mimi. Yeah.
Baba umeoa baba?
No, bado sijaoa bro.
Ila ndo hivyo tunatumia umaarufu sasa wa mjini.
No, kwa sababu tunajipanga, kwa sababu ndoa pia ni kitu kingine. Alafu ndoa sio tu kitu cha kusema tu, yani unamchukua tu mtoto wa watu unakaa naye ndani. Hizo ni baraka nyingine sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo
Mbona kila msanii anajipanga, naye pia nakusikia hapa unajipanga. Baba unajipanga nini baba? Tayari management unayo, pesa unayo baba, YouTube vitu vinaweza kutema huko, mashow nini, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu tutakuona kwenye show nyingi.
Yeah.
Baba hujajipanga kipi baba?
Unazungumzia ndoa, ndoa ni kitu kingine kabisa bro. Yani achana kabisa na ndoa brother wangu.
Shemeji, hata shemeji una.
No, girlfriend yupo lakini sio ambaye naweza nikamweka public kwa sababu ni no, haihusi, yani issue ni kwamba tunafanya hapa tunachokifanya kiusanii.
Sio wife material. Potezana muda. Siku tatu.
Hey, no, hatufanyi hicho kitu saizi hapa tunazungumzia muziki.
Kisanii sanii. Tundu kubwa basi tena.
Ni bwana tuzungumzie kazi yangu mpya bwana.
Kaumia.
Ni bwana tuzungumzie kazi yangu.
Acha aende.
Bwana tuzungumzie kazi yangu mpya tuache aende hivyo, lakini mahusiano yangu hayako kabisa kwenye hii issue.
Hivi kaimbiwa yeye yule.
No, hiyo ni idea tu ambayo tumeipata pia.
Akizingua
Acha aende. Hata wewe pia akizingua mwache aende pia.
nabaki na moyo wako.
Kabisa bro.
Bwana tumemaliza mwaka jana mzee. Tumeingia mwaka huu, tunamshukuru Mungu kupata pumzi nini, tumekutana mzee wangu. Baba, wewe ukikutana na wasanii ambao ukiwaona underground wanaokuja, alafu wanatamani sana kutoka. Alafu wao plan yao ni ndogo sana, wawe mastar Wamaliza na future ya kesho. Wewe utamshauri nini?
Mimi namshauri ajipange kimawazo kwa sababu ustaa upo. Unaweza usiwe msanii ukawa star pia, unaweza usiwe mwanamuziki, unaweza usiwe mwigizaji ukawa star kwa staili yoyote, lakini mwisho wa siku star ukuingizie kitu at least. Unajua unapokuwa una make jina, unajua jina ni ustar, ni mzigo mkubwa sana bro. Hakuna mtu ambaye maarufu anataka adhalilike. Sasa kama kuna mtu anakuwa na akili ambayo yeye kwa haraka haraka nadhani ustar ndio kitu cha kwanza, afu maisha kitu cha kinachofuata, wewe nikapotea. Mimi nadhani afanye mziki, afanye kazi, lengo la kufanya hizo ni kutafuta maisha yake binafsi. Yeah.
Mwanangu, watu wanatoa sana EP. Vipi baba?
Yeah, kwa sababu mimi nimeweza kupata, yani nimeweza kupata huo hilo jina ndio kama unavyokuambia mwaka jana. Kwa hiyo pia unajua maana ya EP, extended playlist, ni kwamba maana yake ni kwamba ushafanya vitu, watu wamekuona, sasa wanahitaji watolee, uhakikishie kwamba ni mwanamuziki mzuri katika playlist nyimbo zako, sio? Kwa hiyo mimi bado si, yani bado siwezi kutoa EP kwa sasa hivi.
Kwa nini? Lakini tunaona hapa ndio tumekuja pale pale ambao kuna wasanii baadhi wanawamiliki wasanii wao. Sawa. Sasa hivi wana EP, watu wanamsikiliza da ngoma yake ya kwanza mpaka yupo vizuri huyu. Kwa nini unasema wewe bado alafu wewe tayari mwaka jana tushavuka huko, huu mwaka huu baba?
Ya, nadhani mipango pia, na siwezi kuzungumzia pia EP kwa sasa hivi kwa sababu kila kitu kipo under management. Kwa hiyo kama management wakasema BEXY ni muda wa EP, hamna shida mzee, mangoma yapo, material.
Kwa hiyo una kauli na management yako.
Bado hatujakaa tuzungumzie EP kwa sababu tuna ngoma nyingi ambazo tulikuwa tuzirelease pia mzee.
Kwa nini sasa baba?
Kwa hiyo ukizungumzia EP ni mpaka tayari mipango iwepo, lakini bado hatujazungumzia EP. Tukizungumzia EP tutaleka wazi bro. Mimi ni mwanamuziki mzuri, naandika kazi zangu mwenyewe, naimba vizuri, tayari nishaanza kupata mashabiki wangu mwenyewe ambao wanisupport, wana miss sana kunisikiza. Kwa hiyo ikishafikia hatua sasa tunatoa EP, tutatoa tu bro, acha tutoe single single kwanza, EP tutazitoa. EP zipo, lakini hatutaji kutoa EP kwa kurupuka.
Muziki una hela eh?
Of course una hela, lakini ni kupambana, kutokata tamaa, kukaza sana.
Sio kukata tamaa kabisa kufanya muziki, yani una kipindi sasa da mimi ndo basi yani hapa.
Sio kwa kipindi hichi, labda kipindi kilichopita cha nyuma zaidi unafanya ngoma kali, unapeka media hawakuelewi. Yani kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa ni vigumu kiasi kwamba unaweza ukakata tamaa, lakini kama una nia ya kitu pia unaendelea kusonga mbele. Mungu ndo ana bless.
Bwana, rebo gani hapa mjini hapa Kikwit upo tayari kusaini?
Mimi siwezi kusaini lebo yote zaidi ya C Shirima Entertainment ambayo niko saizi.
Kabisa baba. Baba den saini hapa.
Yeah, tayari na mkataba. Hakuna kitu bro. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Hizi management za mjini zote tunazosikia sisi tunazijua. Tunaishi nao wasanii waliomo humo, tunajua shida. Management za bongo zina shida sana bro.
We.
Mimi nakwambia zina shida sana bro. Ndio maana msanii yoyote ambaye akitoka kwenye management ya bongo ukimuuliza kwa nini umetoka, atakulalamikia masuala kibao ambayo hataje kufikiria. Na management ni kubwa, zina majina, zinasikika international. Lakini mwisho wa siku hatuangalii tu management na jina, tunaangalia management ina mipango na malengo kwa msanii. Yeah.
Hizo zina majina lakini hazina mipango kwa wasanii wao.
Ndio maana wakitoka wanalalamika, unakuta msanii analalamika hichi, analalamika hichi, maana ni kwamba mipango yao ilikuwa ni wao kumsimamia msanii, sio kusupport muziki wa msanii.
Unalalamika nipe mkono.
Vitu kama hivyo bro. Sasa
Wewe hutaki.
hizo bongo si mind kabisa bro. Yeah, kabisa.
Itamu ili mzee wangu.
Hivyo lakini management yangu mimi ni kubwa zaidi ya hizo ambazo unazijua wewe. Isipokuwa ndo kwanza bado mpya, ndo kwanza inazidi kujisukuma yenyewe. Tutakuja tuone mambo mengine bro. Yeah.
Inshallah. Bwana, neno la mwisho ambalo sisi wa Tanzania tulijua kutoka kwako tunatamani mwaka 2022 huu bwana tulisikie mwanetu da, mwanetu ana kitu hiki.
Kikubwa zaidi na tuzo za bongo zinarudi. Nataka kuchukua tuzo ya New Upcoming Musician 2022.
Baba, rudia tena watu wasikie hilo.
Tuzo za bongo zinarudishwa na mimi kati ya wasanii ambao yani wanapewa feedback ya vikao vyote vya BASATA, mimi niko nachukua tuzo ya 2022 New Upcoming Musician BEXY. Kama unabisha utakuja kunipa mkono. Yeah bro.
Nitakupa mkono ndugu yangu hapa.
Yani nahakikisha hilo kwa sababu mzee, huu mziki ushakuwa simple hivyo. Watu wanabwana majina, sisi tunaona hawafanyi kazi, wanabaki tu kuwa wanalalamika mitandaoni mara huku mara hivi. Sisi tunafanya kazi bro. Mimi na management yangu tumejipanga.
Bro, muongee utamu, kuna watu wanabebwa na majina ila hamna kazi.
Hawafanyi kazi kali bro. Hebu nitajie kazi, nitajie wasanii hata wakubwa ambao wametoka kitambo, nitajie wasanii 10 ambao nawafahamu wewe kwa mwaka jana 2021 waliotoa kazi kali kama Avocado.
Hata hao ni majina waliotoa kazi kali kama kazi yangu ya Avocado au Kitimtim featuring na Kasu Mari, nitajie kwamba huyu bwana alitoa kazi ambayo ni kali sana kuliko Avocado au Kitimtimu, ambazo unaona kabisa ina ujumbe ambao unaweza ukasikiliza na wazazi, ambao unaweza ukakaa na familia yako ukasikiliza mziki ukasema kweli huu mziki unatoka na kujifunza. Nitajie unajua wewe.
Unamaanisha wajomba nyimbo zao hazifai kukaa na wazazi
Wanabebwa na majina bro. Serious.
na media zao.
Ndio hivyo hivyo kila kitu bro, lakini sisi tunafanya mziki ambao una touch mzee. Ukiusikiliza unasema wanajua kuimba, lakini uandishi wewe, ni ndio maana nimekuambia uandishi gani umeusikia mkali wa mwaka 2021 kwa wasanii unaowajua wewe?
Kwa wana hawajui kuimba. Waandishi. Kuna Mbosso pale.
Katika nyimbo gani ambayo ni kali zaidi ya Avocado? Kazi gani kali kaimba zaidi ya Avocado?
Mjomba unasema turudie hapo.
Yaani kazi gani kali kaimba zaidi ya Avocado? Ndio hivyo mzee.
Bwana, endelea kusubscribe na kucomment kwenye page zetu ya YouTube pale kama PT Tanzania. Bwana, inaitwa Oscar Suchi Mtumbaye. Endelea kutufollow Instagram pale kama PT Tanzania, endelea kutufollow Instagram kama Ost Double Suchi Mtumbaye. Bwana, nipo na mwamba hapa. Jina lako linanitesa sana mwanangu.
Yeah, unajua kwamba kitu kimoja, hili ni jina ambalo watu wengi sana sijui kwa nini, lakini jina maarufu sana mzee wangu. Unaona BEXY ni simple tu. Lakini kubwa naweza kuambia wa mashabiki wa muziki, sio mashabiki wangu, mashabiki wa muziki wote wanaopenda muziki mzuri, washabikie muziki wa BEXY, waangalie YouTube video zetu, video zangu kama BEXY. Yeah, waangalie Avocado, Kitimtim, Catherino, kubwa zaidi na ngoma mpya ambayo inaitwa Acha Aende, na ngoma mpya inaitwa Follow Me, na ngoma mpya inaitwa Tufanane pia, ambazo nimeziachia mwaka huu jana tu kwa mwaka 2022.
Baba unawaza sana hela.
No, waendelee kutufuatilia bro, wa subscribe account yetu ya YouTube channel yetu inaitwa C Shirima Entertainment. Watufuatilie, kuna mizigo mizuri sana na tunakuja kufanya revolution ya muziki, mimi BEXY na management yangu ya C Shirima.
Bwana, kama vipi? Mwache aende, sisi tushamaliza.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Unajua katika maisha kila mmoja anaangalia mteremko wake. Akiona hapa akifanya hiki kinaweza kikamfanya anaishi, anang'ang'ania hapo. Lakini tofauti na mimi, siwezi kuwa chawa kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajitambua na maisha yangu. Yani mtu ambaye hana maisha anaweza kawa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa.
Sio mchongo wangu. Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.